Hapo hapo itaenda kuendelea, mtaendelea kusoma nyinyi wenyewe. Lakini yeye aliomba nini? Hekima. Na wengi tunadanganyana katika kusema kwetu. Ah, na mimi ningeomba hekima. Lakini huyo mtu anaomba hekima, ndani ya kichwa chake anafikiri awe na pisi. Huyo anayesema mimi ningeomba hekima, ndani ya kichwa chake anatamani angekuwa na handsome boy mwenye six pack anayenukia marashi makali. Kama siku hizi haitwi marashi, sijui anaitwaje. Wanaitaje? Sio rungu, kuna jina lao wanasema sisi tulishatoka kwenye perfume, wana jina lao juu zaidi ya perfume. Nimesahau kidogo. Huyu anayesema angeomba hekima lakini anatazama magari, anasema yani hii gari ya ndoto yangu, sijui anaangalia Bugatti, lakini kila siku analala saa 9, haamki kujishughulisha. Anaangalia nyumba ambayo Beyonce na Jay-Z wamenunua wiki iliyopita, anasema mimi ningekuwa na ndoto kama hii. Kumbe ni uongo. Na kuna mwingine huyo huyo anasema hivyo, kuna mwenzie anajua kwamba huyu jamaa anasema ndoto hizi, lakini analala saa 9, anamwambia wewe hautotoboa. Kuna nyimbo ya Alikiba na Marioo wanasema, alosema utoboi leo wako wapi? Kuna watu wanakuambia kwamba wewe hautoboi. Sasa hata kuomba kwetu kunakuwa hakuna maana. Tunaomba lakini vitendo vya kuvipata vile tunavyoviomba hatuvionyeshi kwa maisha yetu. Yakobo, waraka kwa Yakobo wanatuambia, Yakobo sura ya 4 aya 3. Yakobo sura ya 4 aya ya 3, yote atakayeenda. Waraka wa Yakobo sura ya 4 aya ya 3. Sikiliza wewe kijana ambaye unatamani lakini kuonyesha kwa vitendo hauwezi.
Hata mwaomba,
Hata mwaomba, nyinyi vijana mnasali kuomba,
wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya,
mnaomba hampati kwa sababu mnafanyaje? Mnaomba vibaya.
ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Ili mvitumie kwa nini? Keti. Kuna mtu anaomba piskali sio kwa maana ya kumpa Mungu utukufu, lakini anataka apite na ile piskali kwa washikaji zake awaonyeshe kwamba umeona kitu hiki. Kuna mtu anaweza akaomba handsome boy sijui ambaye ana six packs, sio kwa maana ya sifa na utukufu wa Mungu, lakini anataka watu wamuonyeshe, ili wale waliosema kwamba utoboi waseme kama yule jamaa alisema, nyinyi mliosema kwamba sitoboi sifiki mbali, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kwa hiyo nia yetu sisi kama vijana sio kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kuwaonyesha wengine. Mwaomba lakini hampokei kwa sababu mwaomba vibaya. Vile mnavyoviomba mnataka kuvitumia kwa ajili ya tamaa zenu. Tamaa yako kama kijana ni ya msingi sana kuiangalia. Lakini kingine, mimi kama kijana, rafiki zangu ni wa namna gani? Wahenga wanasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Lakini wahenga hao wanasema nionyeshe rafiki yako nitakwambia wewe ni mtu wa tabia gani. Marafiki zako wanaweza wakawa sababu ya majiuto yako au ya kubomoka wewe. Yale ambayo mnayaongea nyinyi kama vijana, yale ambayo mnayatenda pamoja nyinyi kama vijana, yako ya namna gani? Mtume Paulo anatuambia sisi vijana katika marafiki zetu, katika kuhusiana na wenzetu. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 33. Kuna jinsi ya kudanganyana kwingi kwa mambo mengi sana. Paulo anasema tusidanganyike, lakini tusidanganyike kwa nini? Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15.